A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuendelea na ada yetu ya kukumbushana mawili matatu kila kabla ya sala, watukufu wa Islam, mara nyingi kila tukiketi na kuomba dua twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema. Twasema yallahu biha, yallahu biha bihusnil khatima, mwisho mwema. Hunu mwisho mwema ni nini? Wanazuoni watueleza ya kwamba mwisho mwema ni Mola Subhanahu wa Ta'ala amuwafikie mja kabla ya mauti yake kuwa mbali kutokamana na yale ambayo kwamba yamuudhi yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, na akamvuta karibu na taa, ikawa yule mtu kila anayoyafanya yeye ni ya kheri, kisha akafa katika hiyo hali. Hiyo ndio yaitwa nini? Husnul khatima. Wanazuoni watuambia kwamba kuna baadhi ya madhambi ambayo kwamba tukishinikiza kuyafanya yawa ni sababu ya sisi kuikosa ile husnul khatima, ikawa mwisho wetu katika dunia twafa mauti mabaya, kwa lugha nyingine twafa vibaya. Ni mambo gani haya? Jalaluddin As-Suyuti, mwanachuoni huyu, yuwatuambia katika kitabu chake kinachoitwa Sharhu Sudur fi Ahwali al-Mauti wal Qubur, kitabu hiki yuwatuambia ya kwamba ulama wamejumuika na wakasema ya kwamba kuna madhambi manne haya mtu akiyafanya ikiwa ni kawaida yake yeye kuyafanya, huwa ni sababu ya yeye kuikosa ile husnul khatima ambayo kila mja yuwaililia kila siku kwamba ya Allah, naomba na mimi nikiondoka katika hii dunia niondoke katika hali mzuri, niondoke katika hali ambayo kwamba wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala waniridhia. Lakini watu wakaikosa hii ni hali husnul khatima kwa sababu ya haya madhambi manne. La kwanza, kwa dhiki ya wakati, watuambia atahawunu bisalati. Dhambi la pili, shurbul khamr. Dhambi la tatu, uququl walidaini. Na dhambi la mwisho, idhaul muslimina. Atahawunu bisalati, mtu kuwa mvivu na swala. Mtu kuwa nini? Mvivu na swala. Hawajaeleza kwamba mtu kuiacha swala, ikawa yuwaziswali zile swala, lakini yuwaziswali kivivu. Kwa lugha nyingine, yuwaswali zile swala wakati anaotaka yeye. Amesikia adhana, hakughafilika. Amesikia adhana, watu waenda msikitini akawaona, akasikia na ikama kwa kimiwa, lakini ikawa njipa shughuli. Pengine wasema ninakula sana bana, nasikia tumbo hili kurukua, siwezi, ngoja nkaekae, au naangalia kipindi fulani bana, nikienda msikitini kusali nitapitwa. Atahawunu au atakasulu bisalati, mtu kuwa mvivu na swala. Na hii ilikuwa ni tabia ya wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanafiki si ati kwamba ilikuwa hawaswali, la, walikiswali kisha swafu za mbele nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Lakini angalia Qur'ani atuambia nini? Wala yaatuna salata illa wahum kusala. Walikuwa wakija msikitini hawaji isipokuwa waja kivivu kivivu, ikawa watu waja, watu washamaliza kuswali, hao ndo waingia, au wakaswali wakati anaotaka yeye. Kwa hivyo watu wakiwa na tabia ya kukosa kosa swala, kuziswali kivivu, huwa ni sababu ya mtu kuikosa ile husnul khatima. Kukosa swala, naam, twakosa swala, ila watu wajibidiishe katika masala ya uvivu. Na ukiangalia wewe katika Suratul Maun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia kwamba ile adhabu kali lilmusallin, sio fawailun lilmusallin, adhabu kali itawadhubutukia kina nani? Wanaoswali, alladhina hum an salatihim sahuna, wale ambao kwamba juu ya zile swala zao hujisahaulisha sahaulisha, kwamba nitaswali baadaye bana, ninachoka kweli kweli, akaleta sababu kujikosesha swala kama ile. Dhambi la pili, twaenda kwa haraka haraka, shurbul khamri, mtu kuwa na tabia ya kulewa ovyo ovyo huwa ni sababu ya yeye kuikosa ile husnul khatima. Na nataka nikuulize swali wewe, ni mlevi gani unayemjua wewe ankufa kifo kizuri au amepata husnul khatima? Hakuna. Wote mwisho wao huwa mbaya mbaya. Au pengine alitubu, baada ya kutubu Mwenyezi Mungu akamtilia taufiki katika toba yake, akawa yeye ni ibadur rahman, akawa msikitini hatoki. Mtu kama huyu huipata ile husnul khatima, walau alikuwa mlevi, lakini afanya nini? Ametubu. Lakini mwisho mwisho kabla mautihi, yeye alikuwa bado ndo tabia zake kulewa. Wangapi tuwaona wala wafa katika hali mbaya? Mtu yuwafa aliyakuwa yuko katika hali hiyo hiyo ya ulevi, na pengine hiyo hiyo pombe imekuwa ni sababu ya mauti yake. Wangapi? Ni wangapi katika Waislamu watamani vifo kama hivi? Hakuna, sio? Kila mtu ataka husnul khatima. Twaona katika mitandao, sio? Watu wamepatikana na CCTV za msikitini, mtu amekufa katika sijda, ikawa mtu yatamani, wallahi natamani na mimi nife katika sijda. Si rahisi, lazima uian hiyo daraja ya wewe kufa kwenye sijda, si bahatisha. Usione mtu kufa katika sijda mbahati, hakuna. Ni watu wameitafuta hiyo husnul khatima, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwafikia ankufa katika ibada. Ni mtu ameitafuta shurbul khamr, kunywa pombe. Kwa nini wanazuoni wasema kunywa pombe kwamba ni miongoni mwa sababu ya mtu kuikosa husnul khatima? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuambia kwamba hii ni pombe, ni miftah, ufunguo wa kila shari. Wewe ukitaka kufanya kila dhambi, wewe kunywa pombe, basi utafanya kila kitu. Ndio yule mmoja aloambiwa, shekhe bana, mimi nitaka uzini. Akasema kuzini mimi siwezi. Basi nitaka uue mtu. Akasema kuua mtu mimi ndo kabisa siwezi. Kuua, Qur'ani imeweka adhabu kali bana juu ya watu, mimi siwezi bana kuua. Akaambia basi kunywa pombe. Sema pengine naweza kujaribu. Yeye akitarajia kwamba atajifungia ndani ya chumba, tapiga vidabali, sio viglasi viwili vitatu, kisha basi itakuwa nishafanya ile analitaka. Shekhe akatumana ule mvinyo ukaja mpaka nyumbani mwenyewe na yule mwendani wake, mtu wake wa siri, akajifungia ndani ya nyumba, kapiga gilasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akaona hii kitu nzuri, akapiga chupa mzima bwana kama yule. Ile pombe twawaona walevi, sio? Weza muona mtu akiwa soba katika hali yake ya kawaida, mstaarabu kama yeye hakuna. Kisha akishalewa shekh, ana album ya taarabu kwenye kichwa, atatuimbia mtaani. Yule yule ambaye kwamba msichana upite amvaa nguo mzuri enda kazini katika hali yule yule, akishalewa tu ankuwa ghafla mwimbaji. Si twawaona, sio? Kukosa haya, hii pombe humtoa mtu haya. Yule shekha akaamua, bana nasikia mwili uko fiti, kemu nitoke. Akitoka katika hali ya kutembea mtaani, akamwona mtu na mke wake.
Akavutikiwa na yule mke wa mtu, akamfuata. Mume wa yule mke hakukubali, akaanza kupigana na yule mlevi sasa, maana ashakuwa mlevi sasa, sio? Katika hali ya kupigana akamuua. Lile lile dhambi la kuua alilolikataa alifanya nini? Ashalifanya. Kwa nini? Kwa sababu ya shurbul khamr. Baada ya kumuua yule mume, akamshika yule mwanamke na akamnajisi pale pale. Ikawa lile dhambi la pili la zinaa mfanya nini? Amelifanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya shurbul khamri. Na hii ni pombe imekuwa ndo starehe kwa baadhi ya watu. Yaani kuna watu hawaezi wao mpaka nini? Mpaka pombe. Ikiwa wewe ndo tabia yako pombe, basi ujue wajikosesha husnul khatima. Masala ya watu kufa wakisoma Qur'ani baada ya alfajiri, watu kufa kwenye sijida, watu kutabasamu, na haya tokea twaona na twasikia watu wakisema kwamba nimeshuka chini kumweka maiti, ghafla twahisi sura yake kama imemove, kumesongea kitu katika ile sura yake. Akifunguliwa hivi sura fanya nini? Atabasamu. Au wakati twamuosha yule maiti twamuona fanya nini? Yatabasamu. Huku kutabasamu aliyakuwa umekufa si kitu kwamba wapata tu. Watu waitafuta hini, hupati kwa bahati. Dhambi la tatu, tukienda kwa haraka haraka, wanazuoni watuambia uququl walidaini, mtu kuteta na wazazi wake, ikawa baba na mtoto hawapatani, mama na mtoto hawazikani, watu wakakata kizazi. Na ni wazazi wangapi leo walia kweli kweli kwa sababu ya watoto wao? Ni wazazi wangapi leo wamezaa mabosi wao, tutumie lugha kama hiyo, kwamba mzazi hana sei kwa mtoto. Twaona hata wa miaka 5 kuna baadhi ya wazazi hushindwa mpaka na mtoto wa miaka 5. Watu walivyokuwa ni jeuri siku hizi watoto. Naam, watu wamekuwa ni sababu ya vilio vya wazazi wao. Uququl walidain, watu kukosana na wazazi. Hili dhambi la tatu ni sababu ya mtu kuikosa ile husnul khatima. Na tuambiwa kwamba ridhallahi fi ridhal walidain, radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika radhi za hawa wazazi wawili. Wa sakhatullahi fi sakhatihima, na hasira za Mwenyezi Mungu ziko katika hasira za hawa wazazi wawili. Twazungumza kila siku sisi hapa kwamba mzazi sawa mwanadamu, na yeye kuna wakati pengine hukosea, ukukosea wewe kama mtoto. Mwenyezi Mungu hajakupa nafasi ya kumkosea mzazi kwa kuwa ankukosea, la. Nafasi ya kumaasi mzazi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe ni nafasi moja tu. Wa in jahadaka an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Mzazi ya kuamrisha jambo ambalo kwamba wewe ushaona hili nikilifanya na muasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndo wakati huo atakana umuasi. Na hiyo hiyo Qur'ani yatuambia katika kumuasi pia, wala taqul lahuma uf, usiwaambie hata kilma cha uf, bimaana madharau. Mzazi ankutuma pia ikawa ile katika ile kumwambia bana, nimpewa hiyo ruhusa bana, uwezi nituma nikakuchukulie pombe bana, haramu hiyo, tantumaje hivyo baba? Wapata dhambi kwa sababu yale maneno yako katika kumrekebisha ile mzazi yakimuudhi, na wewe wapata dhambi. Hata ile kumzuia mzazi kukutuma katika maasi pia waambao useme nini? Qaulan layyinan, umwambie kwa maneno laini. Dhambi la mwisho kwa dhiki ya wakati umeenda, idhaul muslimina, kuwaudhi Waislamu. Na hapa ndo Waislamu wa siku hizi tumebobea kuudhi Waislamu wenzetu. Mtu yuwajua wazi saini usiku pengine, sawa, watu walala, lakini mtu ikawa hata ile TV kuangalia peke yake kwa sauti ya chini hawezi. Atakaonyeshe majirani pia naangalia season fulani bana, hamjui nyinyi, atakaye TV sauti kubwa, wenzake walala. Mtu akiudhika tu pale, ikawa ni sababu ya wewe kumuudhi Muislamu mwenzako, huwa ni sababu ya wewe kuikosa ile husnul khatima. Wewe wajua wazi hii ni njia Waislamu hupita.
Ikawa ni wewe kazi yako asubuhi ukishaosha vyombo, sio? Twayaona haya, si ndio? Makoko nini kila kitu wamwaga pale njiani. Muislamu yoyote akipita ikawa ni sababu ya yeye kukunja sura ameudhika, wapata dhambi na wajikosesha husnul khatima. Yule mwanamke mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimalizia, alifariki. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema wa motoni huyo. Masahaba wakashtuka, wakaanza kumwambia ya Rasulullah, huyu mwanamke tumjua sisi, alikuwa ibada yeye number 1, qiyamul laili usiseme, mambo ya sadaka ndo mambo yake, yawaje leo wasema hiya finnar? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kanat tu'dhi jiranaha, alikuwa na tabia ya kumuudhi jirani wake na swala zake za usiku na sadaka zake na khairati zake. Amekuwa ni mtu wa motoni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumuudhi yule jirani, kwa sababu ya kumuudhi Muislamu mwenzako. Tukiwa ni watu wa sampuli hii, tutakuwa ni sababu ya sisi kuikosa ile husnul khatima. Kufikia hapa tutakoma. Tamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na sisi tuipate husnul khatima, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.